Mwenyekiti wa muungano wa chama cha wazazi gatuzi la Isiolo, Ismail Galma, amejitokeza na kupongeza wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana, akisema wameletea jimbo hili sifa tele.
Kwa majina naitwa Ismail Ali, mimi ni chairperson ya Parent Association Isiolo County. Kwanza leo na furaha sana kuwa media kwa kuweza kuja ili tuongee juu ya mambo performance, kwa sababu ukiangalia performance yetu ya Isiolo County leo imetufurahisha sana kama wazazi. Yaani wazazi tumefurahi sana kwa sababu watoto wetu wameperform vizuri, performance imekuwa mzuri kabisa, imetufurahisha kwa sababu ukiangalia saa hii tulipeleka last KCSE result, tumepeleka watoto 500 university, na hiyo namba ni kubwa sana kwetu kwa sababu zile wakati zile zingine tulikuwa tukipeleka the highest ilikuwa ni 300, lakini saa hii 500 student from Isiolo County watajoin university. Hiyo ni hongera kubwa sana kwa walimu wetu na kwa wazazi pia, kwa sababu kama si hata wazazi wamechangia, walimu na stakeholders. Hiyo tumefurahi sana.
Ni matukio ambayo anasema pia amewezeshwa kutokana na ushirikiano kati ya Gavana Abdi Guyo na mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya ambao anasema amepiga jeki sekta ya elimu.
Mimi napeleka pongezi yangu kubwa sana pia kwa viongozi wetu kama gavana wetu na women rep yetu ambaye ameplay part kubwa sana kwa hii performance. Ile part ameplay kubwa sana kwa hii performance, ukiangalia wakati women rep aliingia first kwa siasa, alisema yeye ni mama masomo, atashughulika na masomo. Na sisi tulikuwa tunafikiri ni jokes wakati alisema yeye ni mama masomo, lakini tulikuja kuona kweli women rep yetu alifocus zaidi kwa masomo. Nitapatiana mfano vile alifocus zaidi. Moja, alipoingia alikuta watoto wetu wengine ambaye hawakai kwa kiti, wanakaa chini. Shule kama Ramadhan, shule kama Mwangaza, shule kama St. Kizito, shule nyingi hapa Isiolo, kwa sababu ile 100% transition watoto walikuwa wanakaa kwa mawe. Akahakikisha kwamba hawa watoto watakaa kiti, na alikuja na kiti na tuka launch police mess, mnakumbuka viti nyingi zilikuja, hizo mashule zote zikapata kiti. Hiyo ndio ya kwanza ambayo women rep alifanya. Ya pili, alihakikisha walimu wetu wengi sana walikuwa under motivation. Walimu walikuwa wamotivatiwi, walimu hata walikuwa hiyo wakati nakwambia watoto wanaenda 300 university, hakuna mtu anatambua, hakuna mambo education day, walimu walikuwa walivunjika moral. Lakini women rep alihakikisha hao walimu wengine ambao wanafanya kazi nzuri walipatiwa promotion. Kuna walimu walitolewa from classes wakapelekwa kwa quality assurance, wengine promotion walipatiwa from job group A to job group kadhaa. Yani alifanya, ukiangalia quality assurance, ukijua maana ya quality assurance, quality assurance ni wale watu wanatembeleanga shule. Kuna shule kama Marti, Modogashe haijaikuwa na maisha na quality assurance, lakini our women rep alihakikisha kule mashinani shule kama imeperform Sericho, Bulesa, Modogashe wako na quality assurance. Quality assurance ni mtu anatembea kuangalia masomo kwa class, anatembea kama walimu wanamaliza syllabus, anatembea akiwa anaangalia masomo. Pia Oldonyiro akaweka quality assurance. Hiyo ni ya pili ambayo imechangia watoto wetu kupita. Kwa hivyo women rep yetu amechangia sana. Ukiangalia Merti ofisi ya Ministry of Education ilikuwa inakaa kwa nyumba nyingine kidogo. Alihakikisha through Jogoo House, through infrastructure tuko na ofisi ya Ministry of Education. Sasa hivi vile tunaongea ofisi imekuwa imeisha, wanakaa ndani. Hiyo yote ni kazi ya women rep yetu. Governor na women rep walishikana.
Na kuhusiana na Isiolo Boys,
Isiolo Boys tulikuwa na challenge kubwa sana, ilikuwa kwa media. Wakati tulitoa principal fulani, sisi kama board tukakataa, tukasema principal hataweza Isiolo Boys. Yule principal ambaye aliwekwa akabaki. Effort yote ilikuwa ni women rep yetu na governor. Na ukiangalia Isiolo Boys ambayo ilikuwa zamani underperformance sana, vile tunavyoongea sasa hivi watoto 31 Isiolo Boys wamejoin university. Hiyo ni history ya kwanza Isiolo Boys tangu 90s. Na tangu wakati yetu ilikuwa hiyo ni wakati tangu wakati yetu 98, 97, hizo ndio ilikuwa zinapatikana hiyo namba 98, 97, 99 ndio Isiolo Boys ilikuwa inapelekanga watoto kama 50 university. Tangu 1998, 99, 2000 Isiolo Boys mara ya kwanza kupeleka watoto university ilikuwa juzi. Hiyo ni effort kubwa. Ukiangalia sasa Isiolo Boys Tumefanya klasi zote zimetengenezwa, klasi zimekuwa maridadi. Zilikuwa ni shule ambayo imekuwa ni shule ya zamani sana, imekaa more than 70 years. Ilikuwa hakuna development inafanyika. Mara ya kwanza through effort ya our governor, tulipata pesa 10 million tukatengeneza. Sasa ukitembea Isiolo Boys, karibu governor atakuja ku launch hiyo kufungua classes ya na women rep. Kwa hivyo mimi napongeza sana viongozi wetu wawili, wameshughulikia masomo na hawa, hiyo performance leo tunajivunia ni nguvu ya women rep na governor. Nashukuru sana, nasema asante sana, na pia waendelee hii kwa sababu bado still tutakuwa kwa KCSE mpaka 2027. Hawa ndio watafanya, hawa ndio watakuwa mwisho wa 844. Kwa hivyo tunataka effort hiyo iendelee, women rep endelee na hiyo effort, na tunasema asante kama wazazi. Mimi kama wazazi, kama in charge ya wazazi, mkubwa wa wazazi, nasema napongeza nyinyi sana kwa hiyo uwezo na hiyo nguvu mlisaidia na hiyo resource mlituwekea basari, na hiyo ni vile nimesema mbeleni. Asante sana
Wakati huo huo, Galma amewataka wazazi kuzidi kuunga mkono masuala ya elimu.
wazazi. Mimi napongeza wazazi sana kwa sababu performance inaambatana na walimu na wazazi na watu wengine wa stakeholder nje. Mimi napongeza pia wazazi sana kwa sababu wazazi yetu sasa kutoka Parent Association formiwe, wazazi wanasikia vile sisi tunawaambia. Wazazi wanafuata performance ya watoto. Mimi nilikuwa na zamani na insist sana, naambia mzazi lazima aende shule angalie performance ya watoto. Kitu ambayo nimepata feedback kutoka shule, wazazi wengi siku hizi wanaenda shule kuchukua feedback kwa class teacher ya mtoto, na hiyo ni njia moja ambaye imefanya performance iwe nzuri, kwa sababu haya mtoto akikuja kufanya homework pia tumesema wazazi waangalie, kwa sababu sasa hivi unaona masomo ni CBC. CBC inahusisha mzazi na walimu. Kwa hivyo mimi napongeza wazazi kuweza kufanya watoto wetu wawe na nidhamu. Nidhamu inaanza na nyumbani, na mka implement na muendelee hivyo hivyo kama wazazi, muendelee kuimplement discipline, kwa sababu discipline inafuatana na performance. Mtoto kama hana discipline, performance itakuwa poor. Mtoto kama kuna discipline, performance itakuwa high. Ndio unakuta sasa hata wazazi, mimi napongeza sana vile mnafanya hiyo, muendelee kushirikiana na walimu kwa shule. Ukiitwa itika, usipokuwa tuma mtu ambaye very close aende ajue mbona mwalimu ameita. Tusitume tu watoto mtu tu kwa street unamchukua unaambia akue fake parent. Mzazi akiitwa na mwalimu aitike, aende afuate tabia mtoto yake, ajue mtoto yake anaendeleaje kwa class, hiyo itasaidia performance. Na mimi napongeza sana wazazi, muendelee hivyo hivyo pia hii mwaka mpya ambayo tumeanza.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.